Cruiser waliokuwa wakisafiria kupitia juu ya kilipuzi kilichokuwa kimetegwa ardhini katika eneo la Ndaki, kaunti ya Wajir. Tukio hilo lilifanyika mapema leo kwenye barabara ya Girile kuelekea Wajir kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Kulingana na naibu kamishna wa kaunti ya Wajir Kusini, Josephat Biwott, ni kuwa uchunguzi umeanza kubaini kiini cha wahalifu hao wa tukio hilo la kigaidi. Walioaga dunia ni wanaume watatu na mwanamke mmoja waliokuwa wakisafiri.
Now we were worried because very long from Kerile all the way to Wajir. So we had to use our KDF and police to check whether they had planned so many others along the road. And after they clarified that there was nothing, then we had to call for a meeting with our chiefs and assistant chiefs plus our village elders to discuss on how we can identify these culprits, because for a very long time Wajir South has never experienced such incidences. You are very much aware that has been always found in the other side of Khor Farar, going all the way to Mandera.
Bila shaka kwenye